Akaniambia, bwana, kwa mambo haya huwezi kuwatoroka hawa watu, kumbe cha kufanya kimbilia wapi?
Kanisani.
Kimbilia kanisani ukaombewe, watakuacha. Ndipo sasa nikaanza kujua kumbe ngoja nijaribu na hili, maana sasa hapa yamenifika.
Shingoni.
Nikakimbia kweli, nikaenda kanisani nikaombe, nikaongea yote, nikaongea, wakasema ah, umefanya vizuri kuongea. Imeandikwa kwamba afichaye dhambi yake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema.
Atanga.
Na wewe ulichokifanya hiki Mungu atakusamehe. Basi nikawa nimetubu pale, nikaombewa, nikapewa sala toba, basi maisha yakaendelea. Basi nikawa sasa sina mahusiano tena na wale watu, nikabaki tu kivyangu, na hizi hela sasa ambazo zenye nilipewa nikazirudisha, nikamwambia jamani, mimi sili hata miani sili. Sasa nijua hizi zitanisababisha, nikaziacha hivyo hivyo, nikayaacha malundo yote nikayaacha. Baada ya hapo, kumbe mganga yule sasa hakutosheka, ikabidi sasa afanye juu chini ili mimi nimrudie. Ndo kwanza kulogwa sasa, mara mtoto hivi, mara mtu wa nyumbani hivi, yaani familia yangu tu, hamna wewe wengine. Nikakazana sasa kwa Mungu, nikakazana, nikakazana. Bahati nzuri nikaja kupata maombi mazuri ambayo hapo ndicho kilicho imani yangu iliinuka tokea siku hiyo. Niliombewa kwamba kama ataendelea kukufuatilia basi utamsikia. Nikasema basi hapa tena ndo nisikie kabisa, nisubiri kusikia. Baada ya miezi kadhaa nikaona kimya, kumbe kule mganga aishaanza kuugua. Na hivi ilikuwa mwezi wa ngapi? Ilikuwa kama mwezi wa pili mwaka huu. Mganga kule amefariki, nimesikia taarifa zake kwamba kule amekufa. Nikasema hamna, yule hawezi kufa. Nikapigia simu wale waliokuwa karibu naye, wakaniambia amekufa. Nikaenda kwamba nishuhudie kweli amekufa huyu. Nikakuta kweli amekufa. Yaani nini kilimuua hatujui. Yaani alikuwa tu yani mambo ambayo alikuwa anaongea ni mambo ya hofu, hata na wewe alikuwa anakuongea na wewe, sijui ilikuwaje, hatujui. Nikajua ni yale maombi yale. Kwa hiyo baada ya kuona hicho kitendo nikaamini sasa. Na wakati huo nilikuwa na tatizo tena, mwenzangu hapa, mke wangu alikuwa na tatizo, akibeba mimba zinatoka, kumbe wanakula, walikuwa wanachukua. Si nimekataa mimi kujisajili kule vizuri, basi tukomesha, walikuwa wanachukua watoto, mimba inaporomoka, hizo nasema mimba imeporomoka, kumbe amechukua aenda kutumia bila sisi kujua. Basi hili tatizo limemsumbua sana mke wangu hilo. Nilikuwa nasema labda wewe na wewe labda mamchango, kwa sababu tuna tabia ya kusema unali mchango wewe, unali mchango, unali mchango wewe, mgonjwa, kumbe sio. Baadaye sasa nikajikuta siku moja niko nasikiliza redio, nikaja nikasikia namba za mtumishi mmoja anaongea redioni, nikazichukua hizo namba. Baada ya kuzichukua nikasema huyu nimfuatilie hili tatizo nalo anisaidie huyu. Basi ni kupiga simu hivi, kumbe ninayempigia simu ni baba yetu Mchungaji Faraja hapa. Nikamwelezea na yeye yote, nikamwelezea, akaniambia wewe sasa cha kufanya njoo. Wakati huo nimeficha tatizo lingine, maana hata hela nilizokuwa nazo kipindi hicho za kwangu zilianzaga kupotea tu na zenyewe. Yaani leo ikipotea 100,000, kesho tena nyingine, yaani kila siku ni 100,000 moja. Sasa fikiria, zilianza kupotea mwezi wa 8 mwaka juzi, mwezi wa 8 mpaka tatizo nakuja kulimaliza mwezi wa 3 mwaka jana. Kila siku ya Mungu laki haipo. Kila siku. Yaani hata ufanyeje, tukawa tunaweka tuweke, tufiche labda sehemu ambayo watu hawaoni. Wewe ficha tu, utakuta tu karatasi uliyokuwa umetunzia hela hamna. Sasa hii shida. Nilipokuja kumpata baba hapa sasa akaniambia wewe, njooni kwanza, njooni wote, mje wote. Nakumbuka siku ya kwanza tulikuja, wale waliokuwepo waliona yaliyotokea. Na akasema hivyo, kuanzia leo hakuna mimba ya kutoka, hakuna chenye utapoteza. Ninasema mimi kama mtumishi wa Mungu, hautapoteza chochote. Nami nikasema haleluya, kama ni hivyo sasa basi nitashukuru. Lakini nilikuwa nasema mpaka nione hivi tu, mpaka nione. Basi maisha yakaendelea. Nikahudhuria, akana nifundisha, nikawa namuuliza, ehe, nimemhangaisha sana huyo baba, mimi nimemhangaisha kwa kweli baba, unisamehe, nimekusumbua kwa maswali. Maana chenye nilikuwa nataka kujua Ubishi wangu sasa nilianzia kwa huyu, kuwa namuuliza maswali kila chenye nataka kujua namuuliza, wewe hivi tu ukifanya hivi inakuwaje? Ananielekeza ukifanya hivi inakuwa hivi, fanye. Nikawa nimemuelewa baba. Baada ya kufuata utaratibu aliokuwa ananiambia, maana aliniambia hivi, wewe cha kufanya sasa hivi, mawazo yako, kila kitu chako ukielekeze kwa Mungu, na kingine ufate nitakachokuwa ninakwambia. Ukisikia ninasema neno hapa, wewe fanya. Ukisikia hata kama naongea kama najaribishia, wewe fanya, utauona mkono wa Mungu. Nakwambia mimi ambaye ninayejua ninachokifanya. Basi nikaamini. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nilichokiona baada ya kufuata maelekezo ndicho hichi. Cha kwanza, mimba ikaingia, ndio tukasubiri mwezi wa tatu, ndio ilikuwa mwezi wa tatu ikifika lazima itoke. Ikipita hapo mwezi wa sita lazima itoke. Ikipita hapo kwenye kuzaa atazaa mfu. Yani ilikuwa ni yani hamna yani cha kusema utapumzika. Baada ya kufanya hivyo basi nikasema sasa tena nikae karibu kabisa. Kweli matokeo yale alikuwa anajaribu, shetani naye huwaga aachi. Alikuwa anatestia. Mara leo naona hivi, alianza kuumwa uchungu ana miezi sijui 5. Eti anataka nijifungue. Hapana, twende hospitali nikazae mimi. Ananiambia mimi leo nazaa kabisa. Sema, wewe hauzai leo. Tukija hapa tunaenda hospitali, namwambia tupite kwanza wapi? Kanisani kwanza ndipo tuende. Mimi sasa najua moyoni kwamba huyu sio kuzaa. Tukifika tu hapa baba anasema hivi, mnaenda wapi? Hospitali. Nyenye. Sasa kuna ugonjwa hapa. Hebu ngoja kwanza. Akiweka mkono tu kidogo hivi, mama anasema, uchungu umepotea, turudi nyumbani. Mambo gani haya? Kitendo hicho na kiongee ili na wengine imani zenu ziinuke, maana watu huwa tuko wabishi. Kuna wengine tumo humu, lakini sasa moyoni mle ndani mle kuna kama nafsi mbili hivi, mara unaamini mara huamini. Mimi nakwambia hivi, amini tu kile unachopewa, yani cha kufanya, yani kuliko chote kingine kuna kitu kinaitwa utii. Neno la Mungu, ukisikia mtumishi wa Mungu anatamka jambo, wewe fanya. Usijiulize ulize, yani wewe fanya. Mimi nilifanya hivyo, alikuwa akisema nafanya, akisema nafanya. Matokeo yake sasa tumeyapata. Mimba haijatoka, ikawa kwamba hatazaa, amezaa, ikawa kwamba sijui mtoto hatamaliza siku 2, sasa hivi ana wiki 2. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Naomba usimame kabisa wakuone kwamba hivi kweli wanachokiongea, maana wengine hawakuoni. Ama simama Bwana wakuone kwamba katoto ni haka hapa, na wao waamini. Umeona? Mungu ninamshukuru, namshukuru tena na tena. Baada ya kusema hayo, napenda kusema kwamba jamani, tulioko mahali hapa jamani, ni mahali sahihi kabisa. Japokuwa kuna longolongo mitaani, maana najua hivi mtu wakishaanza kuona matunda kama hivi wanabadilisha jina. Nimesikia kwa masikio yangu kabisa baadhi ya watumishi wengine ambao tulikuwa nao hapo mwanzo, lakini sasa hivi wameanza kugeuka na kuanza kusema huyu anawaombea kweli, wanapata, anatumia kweli huyu mikono tuna Mungu kweli. Kumbe wao hawana Mungu. Lakini mimi ninachokijua, hajanipa kitu cha kunywa hiki hapa, naenda kanywe. Muda mwingine hata alikuwa anishi, yani akifanya tu hivi mkono, ugonjwa unayuka, anasema huu sio ugonjwa, hii ni mbinu ya shetani, itaka atoe tena. Kwa hiyo mmefanya vizuri kuja. Namshukuru Mungu sana kwa kumweka mtumishi wetu. Naomba Mungu amuongezee ujuzi na siku nyingi za kuishi ili aweze kusaidia na wengine na wengine na wengine. Baada ya kusema hiki kidogo nilicho nacho kwa leo, lakini nitaendelea kumshukuru. Asanteni sana kwa kunisikia. Bwana.